Chama bebe, chama bebe, ele dawe.
Mlisema mzee nyinyi.
Sisi sasa za wale sisi tulikuwa tunasema mzee, tuna maana yetu, sio mzee, tulikuwa tunasema mstaafu.
Eh? Ah.
Sasa tunajua Chama na hekalu anajenga kwao Zambia, hela atatoa wapi wakati sehemu ya kula pension ipo? Akasema sitaki kuiumiza timu ya rohoni mwangu, mnipe sijui milioni 20, ila sisi kachote. Ukimaliza baba njoo.
Njoo tufanyie kazi.
Baba, miongoni mwa vitu ambavyo nyuma mwiko anaumia, wanaumia na mengi, na katika mtu ambaye mnatakiwa muwe naye makini ni yule msemaji wao. Mimi napenda tu kuambia ndugu wa Ally Kamwe wakae naye sana karibu, sababu panapoelekea anachanganyikiwa, anabishana mpaka na CNN. CNN anabishana naye.
Anasema AI ile. AI.
Hakuna mlio ataacha kulia, hakuna mlio.
Eh?
Na kinachowauma ni kwamba alipokuwa kwao hata kufunga goli la bahati mbaya lile hajawahi, la kuzungumziwa hata sekunde, la kuzungumziwa hata hapo na Manzese hajawahi. Chama kaja kufunga goli nazungumziwa duniani. Hicho cha kwanza kinawauma, sio? Umenielewa? Kitu cha pili kinachowauma, kwa nini alivyokuwa kwao hakucheza kama anavyocheza hapa? Sasa mtu sisi tuliwakodisha tu na nyinyi muenjoy, kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yao. Kwenye timu yao isemekane alichezaga mtu anaitwa Chama, mfungaji wa goli bora la dunia mpaka sasa hivi, si umenielewa? Hiyo historia tumewaachia kwa sababu ndio ndoto na mawazo yao walikuwa wanataka Mwamba Lusaka acheze kwa
Triple C. Mechi ya tatu mfululizo leo wanaingia kambani.
alivyokuwa kule, sisi tulikuwa tunamuita mstaafu.
Sasa hivi
333 inatumika rasmi akiwa Simba, ila akienda timu nyingine anaitwa mstaafu. Aki hiyo hiyo.
Kwa hiyo umekubaliana apewe uraia?
Sasa kwani sisi tuna shida na Chama kupewa uraia? Wene mamlaka wameona anastahili, sijui unanielewa? Wene mamlaka wanaona kwamba Chama anastahili kuwa Mtanzania. Haya, kulikuwa kuna haja gani ya kumpa yule Kobisi Damalo uraia? Yule sio kiungo, sema tifutifu kaka.
kiungo wa boli. Okay.
Alafu walipojichanganya wakampa ukabila wa Usukuma. Haya, Msukuma na mpira wapi kwa wapi?
Eh?
Msukuma na mpira wapi kwa wapi?
Chama utampa kabila gani?
Chama atachagua. Makabila ya boli yanajulikana. Tanga mpira upo, sio, unanielewa?
Ndio tamu.
Moro Town mpira upo, eh? Wapi uko kwa kina kwa Makonde mpira upo. Haya baba, Wasukuma na mpira. Msukuma kwa yake kuchunga ng'ombe, kuuza ng'ombe. Na ndio maana yule bwana mdogo achezi mpira, anafanya fujo.
Nani tena?
Huyo Kobisi Damalo huyo. Huyo nani?
Ila Allan Okello anacheza mpira. Allan Okello Starboy.
Lokole.
Ali anakwambia Chama ni mzuri.
Yaani umeona, nisikilize.
Uliona ile clip?
Unaona anachokifanya wao? Unajua sisi Simba Sports sisi hatufosi. Wakati Chama anafunga goli la kideoni, goli la dunia, hatujaforce. Haya, kawaulize chenga yao ile mpaka sasa hivi wana shilingi ngapi?
Wanasema wameingiza zaidi ya milioni 10.
Ni uongo kaka.
Bwana bwana bwana. Una bishara.
Kaka, upepo ulibadilika yani ndani ya sekunde. Sisi hatutumii, kwani tutumie energy? Kaka, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wao walikuwa kaka, sisi kupostiwa na wanahabari nguli duniani sio kwa bahati mbaya, na nikwambie tu CNN wanapostigi matukio hatari, na ndio maana miongoni mwa tukio hatari, miongoni mwa maajabu saba ya dunia, ajabu la nane limeongezeka, goli la Mwamba wa Lusaka.
CNN.
Yaani mimi ukinipa nimzungumzie Mwamba wa Lusaka, nahitaji miaka 10 zaidi kumuelezea.
Kumuelezea. Jana mmechukua tuzo ya timu bora.
Hilo nalo linawauma. Wanaanza
Wanasema hamna mlichofanya mwaka jana.
sasa. Kaka, upewe timu bora. Unajua kupewa timu bora vitu vingi vinaangaliwa, sijui unanielewa. Sisi hatujapewa kwa bahati mbaya. Kawaulize wao kwenye linki za kafu wako namba ngapi? Juzi imetoka rekodi ya timu bora duniani zinazoongoza kwenye mitandao ya kijamii. Wao wapo, sisi tuko namba 20 pale tumetulia. Tunabishana na Real Madrid, tunabishana na Barcelona, Man United, Man City, Arsenal. Haya, wao wanabishana na nani? Mlandege.
Wapo wanakuja.
Wanakuja wapi?
Wanakuja kule juu.
Ndio maana nakwambiaje? Sisi hatubahatishi, hatupoi vitu kwa kuungaunga. Sisi
Hii tuzo jana wanasema mmeungaunga hiyo.
na inawauma. Sisi tuwaambie tu, hakuna mlio wataacha kulia. Kwa Simba hii ya asali na maziwa. Na enjoy, unasahau stress.
Nyie.
Kuna mbio utaacha kulia.
Sema leo wanasema wamepigwa bomu mochwari.
Yaani nakwambiaje? Watabadilisha maneno. Wataongea kila aina ya lugha, kila aina ya kabila hawataacha kuzungumza, kila aina ya rangi hawataacha kuona. Yaani hichi tunachokionyesha sisi ni trailer tu. Mwamba Lusaka anawadhihirishia kwamba yes, mimi ndo mfalme, mimi ndio.
Kumbe ufalme anao tena.
Yaani sikiliza, Simba yani Chama ni roho ya Simba na Simba ni roho ya Chama. Kule alifuata fedha,
Acheze tu hata mpaka milele.
Alafu ifikie mahali viongozi wetu wamuongeze mshahara, kwa sababu Chama hachezi tu, anacheza na kufundisha. E bwana, mdogo cha Sambe, hebu weka hapa mali. Tulia, lete hapa mali, mimi ndo nisambaze upendo. Kwa hiyo viongozi wetu wamwangalie kwa jicho la tatu Mwamba wa Lusaka, aongeze mshahara, kwa sababu anafanya pia kazi ya ukocha akiwa uwanjani. Kwa hiyo huyo lokole wao anampigia chapuu, sisi hatutumii nguvu. Jina la Mwamba wa Lusaka linapepea tu hivi. Walikuwa naye, waulize alifanya nini?